BTVONLINE, we do gospel first.
Ya, mtazamaji wa BTVONLINE, pembeni yangu niko naye Stella Joel. Nikisema hivyo unajua kabisa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili miaka mingi sana. Nakumbuka nilipokuwa mdogo sana nikisikia Stella simama uende. Nilikuwa mdogo sana akiwa darasa la pili pale kwa Askofu Gamanywa, ndipo nilipomuonea huyu mwanadada Stella, na mpaka leo yupo anadunda kabisa. Leo yupo jijini Arusha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada Stella, nimefurahi kukuona leo hapa jijini Arusha. Unaweza kutuambia umekuja kufanya nini hasa?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwamba leo nimeingia katika jiji la Arusha.
Ni mara yako ngapi?
Ni mara nyingi nakuja, lakini sasa ujio huu nimekuja kwa ajili ya wanamuziki wa mkoa huu wa Arusha. Tumekuwa na ziara nchi nzima. Mimi ni katibu mkuu wa Tanzania Music Foundation. Kama ulivyosema ni mwimbaji wa muda mrefu, lakini sasa nimejikita zaidi katika kutetea haki za wanamuziki na kuhakikisha wanamuziki wanafaidika na kazi zao.
Wanamuziki wa nyimbo za Injili.
Wanamuziki wote, unapotaja muziki ni mwanamuziki yeyote lazima afaidike na kazi zao. Kwa hiyo tumekuwa tunatembea nchi nzima, mikoa yote. Hapa tumetokea Dodoma, lakini tulianzia Njombe kule tulipokelewa na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Ole Sendeka, tukaja Iringa tulikuwa na waziri mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa na Mzee Pinda, lakini tukawa Dodoma tulikuwa na meya wa jiji la Dodoma. Sasa tumekuja kwa Mheshimiwa Gambo kwa ajili ya kuonana na maafisa utamaduni wa mkoa, kujua ni wanamuziki wangapi ambao tayari wameshajisajili na ni wangapi ambao tayari wameingia kwenye mikataba elekeza ambayo serikali imeelekeza makampuni ya simu yaweze kuwasajili wanamuziki na kuwalipa 60% kila mwezi.
Unasema kujisajili kwenye nini hasa?
Kujisajili ni, unajua, maafisa utamaduni wa mikoa au wa wilaya, hawa ni wasaidizi, ni wasajili wasaidizi wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Kwa hiyo kila mkoa unatakiwa kuwa na orodha ya wanamuziki wake au wasanii wote. Kwa hiyo tumekuja kuhamasisha mambo hayo. Tunajua kuna waliojisajili lakini wengine hawajajisajili. Tunatembea kama hivi, tunafanya mikutano, tunawajengea uelewa wanamuziki ili waweze kufaidika na kazi zao, waweze kujisajili, kutambuliwa na serikali, lakini pia waweze kuingia mikataba mizuri ambayo serikali inaitambua.
Unadhani kuna faida gani ambao wanamuziki wataipata baada ya kujisajili?
Kwanza watatambuliwa na serikali. Pili, wataweza kupata mikataba mbalimbali kwa ajili ya kuuza kazi zao. Na wakiuza kazi zao watalipwa kila mwezi. Kwa hiyo watajiingizia kipato, lakini pia serikali itaweza kupata kipato pia.
Watalipwa na nani kila mwezi?
Watalipwa na makampuni ya simu kama Tigo, Vodacom, Airtel, Halotel na makampuni mengine. Lakini pia kwa upande wa YouTube watalipwa. Na kama mnavyojua sasa hivi serikali imerasimisha muziki ni ajira kama ajira nyingine. Kwa hiyo tunataka kila anayetumia muziki aweze kulipa. Kwa hiyo yale malipo ni kwamba yanakusanywa, wanalipwa wanamuziki. Lakini yale ya makampuni ya simu ni kwamba mwanamuziki anasaini mwenyewe mkataba, halafu kila mwezi wanamuingizia pesa.
Kama katibu wa taifa Tanzania wa muziki, unaweza kuniambia, je, tangu mmeanza kuhamasisha wanamuziki kujisajili ama kuongea nao, kuwapa elimu, asilimia ngapi ya mabadiliko chanya yametokea?
Kuna mabadiliko makubwa sana. Kwa mfano kwa upande wa Dar es Salaam, mnaweza mkaona wanamuziki wote wanauza nyimbo zao Tigo, Vodacom, kama Gozbet sasa hivi anaingiza kipato kizuri sana kutoka Tigo, lakini Upendo Nkone na waimbaji wengi, ni wengi siwezi kuwataja, hata vikundi vya kwaya. Kwa hiyo kwa hapa mikoani huku tunawajengea uelewa, kwa sababu watu wengi wanafikiri mambo mazuri yako Dar es Salaam, lakini kumbe rais wetu Magufuli ni wa Watanzania wote, na kila taasisi inatakiwa kuwahudumia wanamuziki, ambapo kuna haki ya mwanamuziki, mwanamuziki anatakiwa aipate. Lakini pia tuna masuala ya bima ya afya. NHIF inatoa bima ya afya kwa gharama nafuu kwa ajili ya wanamuziki. Kwa hiyo ni lazima tuwajengee uelewa wanamuziki waweze kuishi maisha bora, waweze kwenda na mwendo tulionao wa serikali yetu hii ya awamu ya 5, ambayo tunataka kila Mtanzania awe na maisha bora.
Yaani hapa hakuna mafisadi wa kuiba kazi za wanamuziki. Tumeingia kule Kenya tumekuta watu wamejenga magorofa 4 kwa ajili ya kazi za Watanzania. Unajua kwa nini tumeibiwa? Wakenya walikuwa ni wepesi kujua sana kutumia mitandao. Lakini sisi Watanzania ukiwauliza hata wanamuziki hapa, nani mwenye email ni wachache sana. Nani mwenye smartphone? Maana smartphone humo ndo tunaporushiana link zile, unarusha link unasema nimetoa wimbo mpya. Lakini hawana. Kwa hiyo tunawahimiza wanamuziki waweze kuwa na smartphone, waweze kufungua email ili waweze kufaidika na kazi zao. Sasa hivi biashara imehama kutoka dukani kule kuuza CD, pesa ziko kwenye mtandao.
Biashara imehama, pesa zipo kwenye mtandao. Huyo ni dada Stella. Kwa kumalizia, naomba unipe kawimbo tu tukumbushie tu kidogo, hata sekunde moja.
Namshukuru Mungu jinsi alivyoniponya. Niliugua miaka mingi hospitali mbalimbali za Tanzania. Basi tuseme nini juu ya mambo hayo? Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu?
Ni sauti bado inadunda kabisa. Tangu nilipokuwa mdogo mdogo sana nikamsikia mwanamama hapa. Sauti yake ni ile ile wala haijabadilika. Asante sana, endelea kuitazama BTV na nadhani umeyasikia mengi kutoka kwa Stella. Wewe kama mwanamuziki unatakiwa kufuatilia haya ambayo ameyaongea ili uweze kufaidika kutokana na kazi yako hata kama ni gospel. Follow Instagram na Facebook at BTVONLINE na YouTube wewe bonyeza alama kengele hapo, kitufe chekundu, uwe mtu wa kwanza kupokea video zetu. La kwangu jina ni Angela Steven. Ni follow Instagram na Facebook at Angela Steven. Bye.
BTVONLINE, we do gospel first. Gospel first. Gospel first.